Naam, tukisonga mbele tuangazie taarifa ambazo zimejiri leo nzima. Ni kwamba wahubiri na wasomi wa Kiislamu wametoa wito kwa serikali kushirikiana na wadau ili kufanikisha vita dhidi ya dawa za kulevya nchini. Wakizungumza katika mjadala wa umma katika msikiti wa jamii ya eneo la Kajiado, wasomi hao wa dini ya Kiislamu kutoka Misri na wenzao wa humu nchini walisema njia mwafaka ya kukabili jinamizi hilo ni kuhakikisha kwamba vijana wameelezwa kuhusu athari za mihadarati maishani mwao. Kwingineko hapa Nairobi, viongozi mbalimbali wa siasa wametoa hundi za ufadhili wa masomo kwa makundi mbalimbali ya wanafunzi kuanzia sekondari hadi vyuoni. Shadrack Miti na mkusanyiko huo wa taarifa kutoka hapa na pale.
Kulingana na viongozi hao wa dini ya Kiislamu, matumizi na uraibu wa mihadarati na dawa za kulevya miongoni mwa vijana na watoto wadogo wa hadi miaka 10 yanatisha kuharibu na kuangamiza kabisa kizazi kizima.
Wanafunzi wengi wamepotea juu ya ugonjwa kama huu wa mihadarati. Na kama viongozi wa dini ni dharura kubwa ya kuweza kuongea na watoto kwa ajili ya mambo ya kiroho na hatari ya janga hili ambalo kwamba ni janga la mihadarati.
Wanasema njia pekee ya kulikabili tatizo hilo ni kwa walimu, wakuu wa dini, jamii na serikali kushirikiana kikamilifu. Kauli hizo zilitolewa kwenye mjadala wa mafunzo kwa umma katika msikiti wa Jamia huko Kajiado.
Kama tunaweza pata mtoto wa miaka 13, miaka 14, miaka 15 anaweza kutumia mihadarati na anajua kutumia mihadarati, kesho hatutakuwa na taifa, kesho hatutakuwa na wananchi, kesho hatutakuwa na nchi yetu tukufu ya Kenya kwa sababu ya matumizi mabaya ya mihadarati.
Na hapa Nairobi, mwakilishi wadi wa Makina katika eneo la Kibra, Solomon Magembe, amewashauri vijana dhidi ya kutumiwa vibaya na wanasiasa ili kuzua vurugu na uhasama wa siasa. Akizungumza baada ya kutoa hundi za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi katika eneo lake, mwakilishi wadi huyo aidha alisema kiongozi mwema ni yule anayewajali watu wake kwa kuyashughulikia mahitaji yao.
Leo ni siku ya kupeana bursaries. Vile nilisema, Madam Anne alifanya vizuri, akatupatia bursaries kama 900, but tunapeana zaidi 800 kwa sababu tuko na wale wanaenda short courses, tumewapatia hiyo ingine 100. Yes. So leo, siku ya leo ilikuwa kupeana bursaries. Sio forms, ni bursaries. Watoto wapeleke kwa shule na waendelee na masomo. Hatutaki mtoto ambaye amefika kwenda shule akose kwenda shule. Lazima hiyo tutafanya follow up mpaka kila mtu, kila home, lazima ule mtoto ako pale na amefika kwenda shule, lazima aende.
Kauli sawa na hizo zilitolewa na mwakilishi wadi wa Woodley, Abraham Mwangi, aliyesisitiza haja ya viongozi na serikali kuhakikisha kwamba watoto wote wanaostahili kuwa shuleni wanaendelea na masomo yao pasi na tatizo lolote.
And kusudi nifanye hivi, it's one way of eliminating poverty within my community, not my community but rather kijiji yote ama wodi yangu. Nimekuwa nikifanya hivi kila mwaka. Hapo awali tulikuwa na matatizo mingi, but now tumeanza kushika mwendo.
Kwingineko, wakuu wa taasisi za kutoa mafunzo ya ufundi wametoa wito kwa taasisi hasa zinazofadhiliwa na makanisa kuchangamkia na kukumbatia mtaala mpya wa elimu ili kuwawezesha wanafunzi kuimarika kiufundi na kiteknolojia.
Kuna mtaala mpya ambao tunaita CBET ambao unazingatia ufahamu, nia na ujuzi wa ufundi wa mikono. Na kwa hivyo tunasema kwamba kama kanisa tumekubali mfumo huu mpya wa masomo ambayo ina faida sana kwa kanisa.
We have embraced this new form of training. We find it very applicable to the body of Christ, to the Church of Jesus Christ, and as a ministry and as an institute, we are very happy to be part of CBET and the new education system that is in the nation of Kenya.
Tuelekee hadi kule Turkana. Ni kwamba viongozi wametakiwa kuchukua hatua kukabiliana na utovu wa usalama hususan katika maeneo yanayokaliwa na jamii za wafugaji. Alikuwa waziri wa madini na petroli John Munyes ametoa wito kwa serikali kuwashirikisha viongozi wa kisiasa.